Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
E bana, msanii Harmonize ni kama ameendelea kushow love hivi kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba baada ya siku ya jana kuweza kumkabidhi cheni ya Konde Gang ama Konde Boy ambayo yeye anapendelea kuivaa pamoja na timu yake nzima, ikiwa ni kama utambulisho wa lebo yao ya Konde Music Worldwide, ambapo tumeona mara nyingi watu wake wa karibu pamoja na yeye mwenyewe wamekuwa wakitumia cheni aina ya Konde Gang ambayo imedesainiwa hivi. Sasa siku ya jana wamekutana na Morrison. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima imekaaje mpaka Harmonize anaendelea kushow love na baadhi ya wachezaji kutokea katika timu ya Simba, wakati tunaelewa yeye ni mtu wa Jangwani bwana, mtu wa kutokea pale timu ya Yanga, Yanga Africa, ambayo ndio amekuwa akiweza kuisapoti mara nyingi na hata ngoma zake tunaona kwenye matamasha pia ambayo yalifanyika hivi karibuni, tamasha la wananchi, alikuwepo kama msanii ambaye ndiye mtumbuizaji ama mshereheshaji mkuu. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Mimi naitwa Mirado. Bwana, ni muda mrefu kidogo tumeona Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanasupport timu ya Yanga, na maswali yaliyokuwepo bwana ni kama mbona Harmonize anatuhujumu hivi, kwa sababu mashabiki wanasema Harmonize yeye ni mtu wa Yanga, na mara ya kwanza tuliona pia baada ya kuweza kumkabidhi Luis Miquissone ambao anamuita Konde Boy wenyewe, alimkabidhi cheni yake ambayo anaitumia yeye, ambayo ni aina ambayo imedesainiwa hivi, ukiangalia ni kama almasi almasi fulani hivi, yeye mwenyewe anajua ni madini gani ambayo ametumia kwenye hiyo cheni yake. Lakini siku ya jana ameweza kukutana na Morrison ambaye ni mchezaji wa Simba kwenye moja kati ya kumbi za starehe kama ambavyo unaweza kuona kwenye video hapo, akimvalisha hiyo cheni na huku akishangilia na nini, Morrison naye mwenyewe akiwa anasherehekea kwa kuvalishwa cheni ya Konde Gang. Konde Gang, moja kati ya gang ambazo sasa hivi zinasumbua sana. Harmonize mwenyewe ameamua kuitrendisha kisawasawa lebo yake, yani aachie upenyo kila sehemu, anaendelea kujiongezea mashabiki. Tumeangalia mara ya kwanza aliweza kumpa cheni aina hiyo hiyo ambayo amempa Morrison, pia alimpa Luis Miquissone, ambapo ndo watu wakaanza kujiuliza mbona kama Harmonize hivi bwana amehamia Simba nini, ameachana na wananchi? Watu kama wanaona mbona sasa asiwape wachezaji wa Yanga alafu akati yeye ni mtu wetu kabisa, mwananchi mwenzetu. Mashabiki ndio maswali yao yako hapo. Harmonize anahamia Simba ama ni vipi? Ama ni wachezaji tu wa Yanga sio watu wa kubang bang na nini kutoka toka, ndio maana Harmonize anashindwa kukutana nao ama ni vipi? Mbona alikuwa anakutana kutana nao, anaenda kwenye zile harakati harakati zake kama yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport timu ya Yanga. Lakini all in all ni kitu kikubwa sana kwa sababu msanii kama msanii na yeye pia ni mtu ambaye ana mapenzi yake bwana na upande wake. Pengine anaweza akawa tu yupo Yanga kibiashara alafu mkawa muelewi, watu wanaona huyu ni wa kwetu, wakati kumbe mtu yupo kibiashara zaidi kwa sababu ya kusupport na nini. Ukiangalia huku Diamond mwenyewe ndo kasimama kwenye upande wa Simba, kwa hivyo watu wa Yanga wakaona haiwezekani, kama vipi sisi tumchukue tembo kama tumemkosa Simba. Kwa hivyo Harmonize ameendelea kuwa ni mtu ambaye ana show love sana na support baadhi ya vipaji vingine pia ambavyo vinaonyesha uwezo, na Morrison ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana ukizungumzia kwa wachezaji wa hapa katika ligi ya Tanzania bara, Morrison ameendelea kuonyesha kiwango kikubwa sana. Ukiangalia mwanzo alivyokuja kwa upande wa Yanga alisumbua mpaka watani wakaona huyu mtu huyu kama tukiendelea kumwacha akabaki upande huku wa wapinzani hawa, itakuwa balaa kwetu. Kwa hivyo wakafanya fanya mambo yao na nini, wakachombeza chombeza pesa pale, Morrison akaweza kutua kwa wekundu wa Msimbazi. Na sasa hivi kama kesi inazidi kuendelea hivi kuhusiana na Yanga kutaka kupata haki yao kwamba huyu mchezaji bado ni wa kwao na nini na nini, kuna mikataba ambayo imeingia katikati haieleweki. Yanga na Simba wenyewe wanafahamu hicho kitu na ni nini, kesi yao inaendelea vipi, sisi tuendelee kusubiri. Lakini kwa Harmonize kuweza kushow love kwa wachezaji kama hivi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu pia hata wao wana support sana mziki wa wasanii, Na ukiangalia mara nyingi hata wakiwa kwenye mambo yao, kama wakitoka uwanjani wakiwa kwenye changing room mule, unasikia wanasikiliza ngoma za wabongo na nini. Hata sometime pia inapotokea wasanii wanaandaa zile style zao kwenye ngoma, hawa wachezaji pia wamekuwa wakishow love sana kwenye mechi zao. Mtu anaposhinda nini, unashangaa mtu anacheza ile style ambayo msanii amekuwa akiitumia kwa kipindi hicho. Kwa hivyo ni kama vitu ambavyo vinashabihiana hivi, ukiangalia ni watu wa hapa hapa Bongo Tanzania. Kwa hivyo kile kinachotokea inabidi watu wa support, ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo Harmonize siku ya jana alikuwa na Morrison bana. Sasa wananchi mapovu yatulie, yatulie kwa sababu Konde Boy mwenyewe ameendelea kuongeza gang yake, anasogeza. Alikuwa Miquissone, Konde Boy ambaye huyu Miquissone kama amepata shavu kwa sababu walikuwa wakati ambapo akicheza uwanjani, Baraka Mpenja mwenyewe alikuwa anapenda sana kutumia hilo jina kwamba anamuita Konde Boy, yani kwa jinsi ambavyo alivyo na nini, yani kama Makonde fulani hivi, lakini sio Makonde halisi. Kwa hivyo Harmonize baada ya kuona huyu mtu kama hili jina mbona linatumiwa tumiwa hivi, mwanzo kama alileta joke fulani hivi akamwambia bwana oi, hii ni brand alafu imetengenezwa muda mrefu na nini, naona watu wanaitwa itwa tu kimasiara hivi hivi, lakini ilikuwa ni kama joke kwa sababu ni mtu ambaye pengine labda alitumia tu kama utani na hakujiita, kwa hivyo mtu ameveshwa tu jina, yeah, hahitaji kumind. Kwa hiyo baada ya muda kidogo nikaona Harmonize mwenyewe ameappreciate na kumuita Miquissone na wakaweza kutulia sehemu na nini, walikuwa kama ndani hivi, akamvalisha hiyo cheni ya Konde Gang ambayo ndiyo kitambulisho ama utambulisho wa wao wenyewe ambao wanatumia Konde Music Worldwide. Ukiangalia wote ambao wako pale wanakuwaga na hizo cheni, wasanii pamoja hata na videographers wamekuwa wakivaa zile cheni. Kwa hivyo siku ya jana pia akamvalisha Morrison, kitu kikubwa sana. Wote wao. Sawa, wewe unaweza ukaniambia pia ukadrop comment yako ukasema kama Harmonize ni kweli amehamia sasa Simba ama bado yuko Yanga lakini roho yake ipo Simba, kwa sababu wananchi wanaona kama haieleweki hivi, mbona anatuchanganya, which is which. Mashabiki zake pia kwenye muziki ambao wanataka waende naye sawa kwenye club wanaona kama mbona hatumuelewi Konde Boy bwana anatuangusha, wakati sisi tumeshatua Jangwani, alafu yeye tena anatupeleka huku Msimbazi, anavalisha valisha macheni nini wachezaji badala ya kuvalisha huku wakina Feitoto. Wakina Feitoto nao wavalishe cheni za Konde Gang, alafu mambo ya fresh kabisa. Sawa, unaweza uka drop comment yako na ukaniambia chochote kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Harmonize. Unaona ni sawa ama ni vipi, ama iko sawa tu kwamba hichi kitu hakina tatizo lolote, kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake, kila mtu ana sababu zake za kwa nini ameweza kumvalisha huyo mtu alafu ikawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kukuletea zile interviews ambazo unakuwa unaziona kupitia Rick Media, alafu mambo yanakuwa hayakai fresh kabisa, si ndio? Sawa, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Usiache kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote. Ai.